Dakika 45 kipindi cha kwanza zimemalizika hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Si wenyeji Mbao FC wala wageni wao Dar es Salaam Young African, wote bado hakuna timu ambayo imeweza kufanikiwa kupata bao katika hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza, licha ya timu zote kuwa zimeonyesha mchezo mzuri, kila mmoja ikiweza kushambulia kwa wakati wake pale ilipopata nafasi, lakini nafasi hizo zimeshindwa kutumiwa vizuri. Langu jina ni Mohamed Mohamed, niko na mwenzangu Kazungu Clever ambaye tunakuletea tathmini ya dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu kati ya Mbao FC dhidi ya Yanga. Kazungu, dakika 45 za kipindi cha kwanza umeweza kuzishuhudia hapa katika dimba la CCM Kirumba. Tathmini yako ikoje hasa kati ya timu hizi zote mbili kwa uwezo walioonyesha katika hizi dakika 45?
Uwezo alioonyesha kwanza ushambuliaji, naweza kusema umeonyesha kwamba ni ushambuliaji butu kwa pande zote mbili, kwa sababu timu ya The Young Africans kama timu bingwa mtetezi, japo kuwa na wachezaji wengi majeruhi, wale ambao wanaweza kuanza kikosi cha kwanza kama Kelvin Patrick Yondan, kama Ibrahim Ajibu Migomba, kama Kamsoko hayupo, Donald Ngoma, ni wachezaji na wachezaji watano na Chirwa Obrey Chirwa ambao watano hawapo, wanne niseme majeruhi au watatu muda mrefu zaidi, Kamsoko na Ngoma muda mrefu haonekani uwanjani, lakini hilo haliwezi kusababisha kwamba Yanga wasishambulie sana, kwa sababu kinachotegemewa hapa, Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo ina historia kubwa kwenye soka la Tanzania. Vile vile iwe mikoani iwe Dar es Salaam, inabidi Yanga waonyeshe uwezo mkubwa. Sasa kwa safu ya ushambuliaji, Yanga haijaonyesha ushambuliaji wa nguvu kiasi kwamba tuone makosa mengi pale, tofauti na yule mchezaji aliyemchezea vibaya Donald, aliyemchezea vibaya Amis Tambwe. Yanga akapata mpira wa free kick, wakapata free kick kama mbili, lakini sio kwamba hatujaona nguvu kushambulia. Mbao vile vile wanacheza mpira ule wa kufurahisha watazamaji, wanapiga pasi nzuri, lakini zile za kujizunguka tu hawa sio pasi za kukimbia, pasi za kushambulia sana lango. Unaona kwamba bado kocha Etienne Ndayiragije inabidi acheze mpira zaidi wa kushambulia. Mbao sasa hivi wangekuwa ishapata bao kama James Msuva angetulia mbele ya lango, angeweza kufunga kwa sababu mpira ulikuwa kwenye mguu wake wa kushoto, angeweza kupiga mpira ndani, lakini ikabidi atoe pasi na mpira ule ukaokolewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niseme kama mwenyeji Mbao hawajatuonyesha ule mpira walio, kama wamefunga Yanga mara mbili mfululizo na Yanga kifungwa leo mara ya tatu, itaonyesha kwamba ndio ule msemo wa kusema mbuzi kamba ni yake tu, kwamba Mbao akimfunga Yanga mara ya tatu atadhihirisha kwamba ni timu kubwa kwa Yanga wanapokutana hapa CCM Kirumba. Lakini Yanga naye anataka kutoa uteja huo kusema nimefungwa mara mbili, ni kama nilibahatisha tu, siwezi kufungwa kwa mara nyingine. Kwa hiyo nategemea kipindi cha pili timu zote mbili, sio kwamba Yanga naona kwenye benchi hakuna wachezaji tegemeo sana ambao wanaweza kuingia uwanjani. Tofauti na golikipa wa pili tumeona Lostand anachechemea, Ramadhani Kabwili anaweza kaingia, lakini zaidi wachezaji waliopo uwanjani kama Papishi Shimbi anacheza vizuri leo, anacheza 8 badala ya kucheza 6. Ameonyesha kama ni mchezaji ambaye anachangia kuweza kupeleka mipira kwa Buswita na Amisi Tambwe, lakini safu ya ushambuliaji ya Yanga bado, hasa Naroti naye naona kwamba hajacheza vizuri, sijui nafasi aliyotumiwa kucheza, hachezi 7 na hachezi 8. Hatujamuona Daudi akizungusha mpira katikati kama injini ya Yanga pale katikati, kwa sababu kama hakuna Kamsoko inabidi Daudi awe na mawasiliano ya karibu na Papishi Shimbi. Unaona Shimbi anacheza, lakini kila mchezaji yuko mbali na mwenzake, inabidi wawe karibu, wamekaribiana. Shishimba akipata mpira Daudi awe karibu vile vile na Buswita, kwa hiyo waweze kufanya muunganiko au maelewano ya haraka haraka ili kuweza kupata bao. Lakini kipindi cha kwanza naweza kusema kwamba hatujaona ule mpira, ile kiu yetu ya kusema Yanga na Mbao leo hatujaona ule mpira bado. Inabidi kipindi cha pili tuone mashambulizi, tuone radi zinapiga pale, niseme mfano wa radi na mbele ya lango, tuone mashambulizi pande zote. Yanga kosa kosa nyingi, Mbao kosa kosa nyingi. Umeona kwamba magolikipa hawajawa na kazi, mpira unachezewa katikati tu, sio kwamba ile mikwaju ya hatari golikipa toe mpira tuone wa hatari bado. Kwa hiyo isiwe sababu kwamba Yanga haina wachezaji wengi muhimu, kwa sababu hata ikifungwa leo haiwezi kuwa sababu kwamba wachezaji hawapo. Unapokuwa na wachezaji 25 au 30, tunaruhusiwa kuwa na wachezaji 25 au 30. Kama wale wachezaji watano hawapo na unafungwa, ina maana wachezaji wengine wanalipwa mshahara bure. Hii ni kuonyesha kwamba wachezaji wa Yanga kama wale wengine hawapo, je, waliopo wanaweza wakasaidia timu ya Yanga inayowalipa mishahara?
Lakini Lakini kuna mshambuliaji Hamis Jocelyn Tambwe ambaye hii leo ndo ameingia kwa mara ya kwanza baada ya kuwa kwa kipindi kirefu takriban mechi 11 amekuwa hajapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga kutokana na kuwa majeruhi, amepata majeruhi ya muda mrefu, lakini hii leo ndo amepangwa mechi yake ya kwanza baada ya kukosa mechi 11, na hii leo anaongoza mashambulizi ya Yanga. Unazungumziaje hasa ingizo lake katika mechi hii ya leo? Na ameshazoeleka kuwa ni mchezaji mwenye kasi na kufunga mabao mengi hasa kutumia njia ya kichwa kwenye mipira iliyokufa au kona zinazokuwa zimepigwa. Kwa upande wako hii wewe unamzungumziaje Tambwe kuingia hii leo?
Tambwe ni mchezaji ambaye ni mzoefu, lakini Tambwe usimtegemee katika mipira ya kusukumana kama ulivyosema, mipira iliyokufa, ile mipira ya kudondosha kwenye 18. Tambwe ni mchezaji hatari, lakini angalia amekabwa na Mrundi mwenzake Yusufu Ndikumana. Unaona kabisa kwamba Yusufu Ndikumana anamjulia ile mipira anayopewa Yusufu Ndikumana, anakuwa wa kwanza kumnyang'anya mpira. Kwa hiyo Tambwe ameshindwa kung'ara sana leo kwa sababu kuna ndugu yake Yusufu Ndikumana. Yusufu Ndikumana ambaye amembana, japo naye kuna makosa amefanya.
Angalia kama hiyo hapo faulo, Habib Kiombo alikuwa anaelekea kupata bao, lakini umahiri wa beki wa Yanga na Youth Rostant goalkeeper ameweza kusaidia. Hii wewe unaizungumziaje hasa?
Hii ilikuwa ni hatari, lakini inayotokana na vile vile na mabeki au niseme viungo. Ule muunganiko niliosema wa viungo unasababisha mabeki kupata kazi kubwa, kwa sababu mabeki wa Yanga unaona alivyocheza vizuri Ninja kuokoa ule mpira, ilikuwa ni hatari nyingine ambayo Yanga ingeweza kufungwa bao, lakini unatokana na viungo wanavyocheza vibaya. Daudi ndio nimesema, Daudi unakuta hayuko karibu na Shishimbi ili waweze kutoa uelewano mzuri au muunganiko mzuri wa wachezaji. Kila timu lazima iwe na viungo watatu wanaocheza vizuri. Buswita lazima awe na uelewano wa karibu na Shishimbi, vile vile na Daudi Loti. Bila hivyo wao wachezaji ambao umeona kwamba Mbao ina wachezaji wengi wadogo, umri wao ni mdogo ukilinganisha wachezaji wa Yanga, wanakimbia sana. Vile vile wakiamua kucheza mpira kutafuta makosa kwa wachezaji wa Yanga lazima wanaweza kupata. Kwa sababu unaona Etienne amenikumbusha kocha wa Kikongo alikuwa anafundisha Pamba zamani, Mavekere, walikuwa wanamuita Batalokota. Kwa sababu gani walimuita Batalokota? Kila mwaka Simba na Yanga alikuwa anasajili wachezaji wazuri. Anasema yeye anaenda mawilayani Magu anasajili wachezaji wengine. Anasema wakimuuliza vipi utaziweza Simba na Yanga? Anasema bahati Batalokota benyewe. Etienne naye unaona kwamba ana mfumo wa kufundisha vijana wadogo mpira na wanakimbia, wanamiliki mpira. Kwa hiyo Yanga inabidi wawe makini sana kuweza kuzuia hawa wachezaji ambao
James Msuva ni kinda huyu, ametoka katika timu ya vijana, alikuwa anacheza katika timu ya vijana ya JKT Ruvu na akaja kufanya majaribio hapa katika klabu ya Mbao wakati anatafuta vijana, akafanikiwa kufuzu na hii leo ameanza katika kikosi cha kwanza ikiwa ni mechi kubwa zaidi, lakini ana nafasi kama 3-4 za kupiga mipira ya mwisho au anaonana na kipa, lakini hafanyi maamuzi magumu au hatoi pasi za mwisho nzuri. Shida nini hasa kwa kijana huyu ambaye anaonekana ana uwezo mkubwa na skills nzuri tu ya kucheza mpira?
ana mpira kabisa, unaona kwamba ni mpira kuzaliwa wa damu, lakini hata hilo linaweza ikawa tatizo. Ni mchezaji amekuja Mbao kwa majaribio, ni mchezaji ambaye ni mdogo. Mechi ya Yanga, Mohamed, unajua mwenyewe inakuwa na pressure kubwa. Kwa mchezaji kama huyu kutulia ili aweze kufunga bao inabidi yani kocha muongeleshe sana. Unaona kocha anakuwa kama kamanda, ndio wanalinganisha, wanasema kamanda anayeongoza vita. Kocha inabidi amuongeleshe kila mara, amtoe uoga, ndio nasema. Lakini huyu mtoto akitulia anaweza kafunga zaidi ya goli moja, kwa sababu unaona kwamba hata Gadiel anayembana si kazi rahisi, kwa sababu huyu mtoto ana control ya mpira kama ulivyosema, ana kasi ya kukimbia. Kwa hiyo si kwa Mbao tu, hata misimu ijayo anaweza akasajiliwa kwa hizi timu kubwa, kwa sababu anaonyesha kiwango cha hali ya juu.
Pius Buswita msimu uliopita alikuwa na klabu ya Mbao, lakini msimu huu amesajiliwa na Yanga. Mpaka sasa anashindwa kupenya ngome ya wachezaji aliokuwa nao na alikuwa anawajua akifanya nao mazoezi. Shida nini hasa? Mabeki ambao wanamjua sana au yeye ameshindwa kuwafahamu wenzio na kutumia mbinu ya kupenya kuelekea langoni kwa Mbao?
Yote mawili yanawezekana. Kwanza Mbao wanamjua au wanajua weakness yake, kama labda sio mkimbiaji wanamjua tu. Ulivyosema, unaona kwamba Buswita amefunikwa. Sio Buswita tuliyemuona kombe la FA akiifunga timu ya Reha bao nzuri. Leo ni Buswita tofauti kabisa ambaye amefunikwa, hatujamuona anatoa pasi, Aidha kwa namba 9, kwa sababu yeye anacheza kama namba 10 nyuma ya Amissi Tambwe. Buswita vile vile naye anaweza kawa na pressure ya kucheza timu ya Mbao aliyotoka, uwanja wa CCM Kirumba ambapo kuna watu wengi wanamjua. Inabidi naye kocha amuongeleshe kwamba inabidi utulie, achana na mawazo ya kuwazia watazamaji na mambo mengine, wewe tulie, kwa sababu Buswita anajua mpira. Lakini hiyo pressure vile vile inaweza kusababisha asicheze vizuri. Yote inawezekana, kwa sababu kama nilivyosema, sioni wachezaji wa kuleta mabadiliko kwenye benchi la Yanga tofauti na waliopo, kwamba kocha inabidi awaongeleshe kwamba inabidi mcheze kwa kujiamini dakika 90 na muweze kupata mabao, kwa sababu ni wachezaji wazoefu.
Dakika 45 za kipindi cha pili, mwalimu Etienne Ndayiragije afanye kipi hasa kuhakikisha anapata matokeo katika mchezo huu wa leo, hasa akiwa katika dimba la nyumbani?
Etienne inabidi kwanza atumie mifumo kama miwili niseme kwa wakati mmoja, au mbinu tofauti. Etienne amecheza mpira wa pasi fupi fupi, lakini sio kuwa na matunda. Kipindi cha pili Etienne inabidi acheze mpira Mohamed wa kuchanganya pasi ndefu na fupi, kukimbia wakitumia counter attack. Umeona kwamba counter attack za Mbao hazina nguvu. Inabidi kipindi cha pili sasa akimbie, washambuliaji wake wawakimbize Dante na mwenzake. Hatujaona Dante akikimbia na Ninja.
Wachezaji wa akiba wa Mbao ni kama hao unaona, Metacha Mnata, huyu ni mchezaji ambaye yuko kwa mkopo akitokea Azam, Ndaki Robert, Saidi Ismaili Ali na Boniface Maganga, huyu ni beki pia huitwa mara nyingi katika kikosi cha timu ya taifa, na Yusuf Mgeta hii leo ameanzia benchi, Hussein Kasanga. Mabadiliko hayo unadhani Etienne akiyatumia anaweza akapata matokeo kwenye mchezo huu wa leo?
Etienne timu yake nimeona wala hahitaji sana mabadiliko, kwa sababu wachezaji wake kama nilivyosema na umri mdogo, hajachoka. Zaidi wanachohitaji kufanya ni kubadilisha uchezaji. Ndio Maganga nimemuona ni beki mzuri Taifa Stars, na alikuwa challenge, sina Challenge Cup kule Kenya, lakini zaidi Etienne wachezaji wake inabidi abadilishe mchezo, abadilishe pasi fupi fupi za kuzunguka tu, watazamaji wanapiga kelele, wapige pasi ndefu, mchanganyiko fupi na ndefu, na vile vile wakikimbia lazima Mbao watapata bao. Lakini wakiendelea hivi Mohamed, inaweza mechi hii ikawa ni sare ya bila kufungana, kwa sababu Yanga nimeona kama Yanga imejiimarisha zaidi kwenye defense. Pato Ngonyani ni beki watano. Kwa hiyo ukishaweka mabeki watano, kazi yako ni kulinda, sio kushambulia. Kwa hiyo matokeo ya Yanga zaidi ni kutegemea asipofunga basi iwe 0-0. Lakini kwa Mbao sio hivyo. Mbao wao wanataka kufunga. Kwa jinsi wanavyocheza mbinu zao ni za kufunga, lakini bado hawajatumia nguvu sana.
Kazungu, lakini kwa upande pia wa Young African naona mlinda mlango wa akiba ni Ramadhan Kabwili. Tumeona Yusuf Rostand kama ametoka kwenda mapumziko akiwa anachechemea, lakini kuna huyu ni Wings Geoffrey Mwashiuya, Yusuf Mhilu, Saidi Juma na mkongwe katika beki pale Nadir Harubu, Mwinyi Haji na Hassan Hamisi. Unadhani kati ya hao wachezaji hapo mwalimu wa Yanga afanye mabadiliko gani hasa ili aweze kuja na kuongeza mashambulizi, pengine kupata ushindi kwa mara ya kwanza dhidi ya Mbao hapa katika uwanja wa CCM Kirumba?
Anaweza kamtoa Buswita kama akiendelea kucheza anaweza kamtoa Buswita akamweka Geoffrey Mwashiuya. Vile vile Mohamed, kuna mbinu makocha, baadhi ya makocha wanaitumia. Anaweza akatumia mabeki watatu wa kushoto, wawili wa kushoto. Anaweza kamweka Mwinyi Haji mbele ya Gadiel ili kusaidia wanaposhambuliwa, Mwinyi aje amsaidie Gadiel, na wanaposhambulia Mwinyi tumemuona kwamba ni mshambuliaji mzuri, beki anayeanzisha mashambulizi vizuri Senior Challenge Cup. Kwa hiyo anaweza kumtoa anayecheza namba 11, nikumbushe ni Anton nani? Emmanuel Martin anaweza akatoka kaingia Mwinyi Haji, na akatoka vile vile Buswita akaingia Mwashiuya. Kwa hiyo akawa na nguvu zaidi katika kushambulia kuliko mashambulizi ya Yanga tunavyoona mpaka sasa hivi, kwa sababu Buswita hajaonyesha nguvu sana katika kushambulia.
Asante. Huyo ni mwenzangu Kazungu Clever ambaye alikuwa anakuletea tathmini ya uchambuzi katika dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu kati ya Mbao FC na Dar es Salaam Young African. Ikumbukwe tu katika dakika 45 za kipindi cha kwanza Mbao hawajapata kitu kama wenyeji, lakini wageni pia Yanga hawajapata kitu. Kila timu zikionyesha zinacheza vizuri, lakini zinashindwa kutumia nafasi zile zinazopatikana. Lakini kibarua kinakuja katika hizi dakika 45 za mwisho. Nani ataondoka na pointi tatu?
Nani atakosa ama watazigawanya, kila mmoja ataondoka na moja moja. Mimi na wewe hatujui, tusubiri dakika 45 za kipindi cha pili ndio zitaamua nini kinachoendelea. Langu jina ni Mohamed Mohamed, nikupeleke kwake kwa Baraka Mpenja aweze kutuletea ungo ya dakika 45 za kipindi cha pili.